Tuanze na gazeti la Habari Leo ambalo linaandika Tanzania kuvuna trilioni 7.5 shilingi hizo za Kitanzania bomba la mafuta. Na katika habari picha anaonekana Rais Dr. John Magufuli na Rais wa Jamhuri ya Uganda Yoweri Museveni wakisaini waraka wa pamoja unaoagiza kuanza haraka mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Hoima Uganda hadi Tanga Tanzania. Ni tukio lililofanyika Chato Geita hiyo jana. Maalim Seif huyu ni mgombea urais kule Zanzibar kwa tiketi ya ACT Wazalendo asema nitaunganisha Wazanzibari. Dkt. Mwinyi ambaye huyu ni mgombea urais kule Zanzibar kwa tiketi ya CCM ataja vipaumbele elimu. Mengi zaidi ni ndani ya gazeti la Habari Leo.
Na mimi ninayo nakala ya gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ni kampeni za ACT zaitikisa Zanzibar, mapya yabainishwa ubia wake na Chadema uchaguzi mkuu.
ACT.
Habari hii unaipata katika ukurasa wa 4. Lakini pia Magufuli Museveni wasaini mkataba bomba la mafuta, na hapa tunaona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli pamoja na Rais wa Uganda Yoweri Museveni wakisalimiana hapo. Ndio yale maendeleo ya kiuchumi tunayoyasema sasa.
Naam.
Aha, ni jambo jema, tunasubiri makubwa, uchumi wa nchi yetu uzidi kusonga mbele. Tume yarejesha wagombea wengine ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini chama cha SAU nasema ilani yake imebeba mambo manne muhimu ya kipaumbele. Ni mambo gani hayo? Ni ukurasa wa 2 wa gazeti Nipashe.
Na Jamvi la Habari linaandika mambo yameiva, ni kuhusu mradi wa bomba la mafuta. Museveni Magufuli wakutana Chato na kufikia makubaliano kwa mustakabali wa Uganda na Tanzania. Tanzania kuvuna trilioni 7.8 kama mapato yatokanayo na mradi huo. Wasema utekelezaji wa mradi huo ni manufaa makubwa kwa wananchi wa pande zote mbili. Museveni asema aliamua kuanza haraka mradi huo ili kuonyesha uwezo au wa wataalamu wa ndani. Faida nyingine ya Tanzania kwenye mradi huo ni kupata faida ya asilimia 60 ya mapato yatokanayo na mauzo ya mafuta. Na pia JPM kuunguruma Chato leo. Hapa ni masuala ya kampeni pia.
Na gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, nayo habari kubwa kabisa ambayo imepata kibali katika ukurasa wa kwanza ni kuhusiana na Dr. John Magufuli, rais wa Tanzania, pamoja na Museveni kusaini huo mkataba. Magufuli Museveni wasaini ujenzi mradi wa kihistoria. Wao ndio wameiweka hivyo kichwa chake cha habari. Watumia dakika 5 kuwafikiana faida kama ulivyosema, kama katika gazeti lile ulilolisoma, asilimia 60 kubaki Tanzania huku 40 ikienda Uganda. Miradi ya masoko na gesi mbioni kutekelezwa. Ehe. Madaktari mbaroni rushwa ya mgonjwa wa tezi dume, hatari hii. Basi haya ndio yamejiri katika gazeti la Jiji.
Haya. Gazeti la Tanzanite Fahari ya Tanzania linaandika ujenzi bomba la mafuta Uganda Tanzania rasmi. Hili ndio habari ambayo imepewa uzito wa juu ikieleza kuwa ni baada ya Rais Magufuli na Museveni kusaini makubaliano ya utekelezaji wa mradi huo. Magufuli alisema mradi huu ni ushindi wa pili baada ya vita vya Kagera. Trilioni 7.8 kutumika Tanzania kunufaika kwa asilimia 60. Haya ni baadhi ya yale yaliyopata kibali katika ukurasa wa mbele gazeti hili la Tanzanite.
Gazeti Mwananchi, habari kubwa, Maalim Seif kuandika upya katiba ya Zanzibar, asema atatumia miezi 6 ya mwanzo kuanzisha mchakato huo. JPM Museveni wakubaliana faida bomba la mafuta. Lipumba ahidi kuinua rasilimali watu, huku Lissu ataka mdahalo wa marais wa wagombea uraisi, huku LATRA yafutia leseni mabasi yasiyotumia tiketi mtandao.
Naam. Hilo ni Mwananchi. Sasa tugeukie The Citizen ambalo linaandikwa kwa lugha ya Kiingereza, nalo linajielekeza kwenye taarifa kuhusu mkataba wa kuanza utekelezaji ujenzi wa mradi bomba la mafuta kutoka Hoima Uganda hadi Chongoleani Tanga. Na katika habari picha anaonekana Rais Yoweri Museveni na Rais Dr. John Magufuli ambao ndio waliosaini mkataba huo hiyo jana.
Na pia taarifa nyingine ni kuhusu Water Aid. Water Aid hili ni shirika lisilo la kiserikali ambalo limetoa ufafanuzi kuhusu gharama za uendeshaji wa sehemu za kunawia mikono au vituo vya kunawia mikono. Kwa hiyo kulikuwa na maelezo kwamba gharama ni kubwa zaidi. Kwa hiyo wametoa ufafanuzi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili kwa undani zaidi. Seif, huyu ni Maalim Seif ambaye ni mgombea urais kule Zanzibar, yeye azindua kampeni zake na pia ameahidi kutetea maslahi ya Wazanzibari.
Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ni utekelezaji bomba la mafuta waiva. Rais Magufuli Museveni washuhudia utiaji saini. Bila shaka walitia saini makubaliano ya kukamilisha majadiliano ya utekelezaji wa mradi huo. SAU, hiki chama chenacho cha siasa ambacho nacho kipo katika Sauti ya Umma katika kinyang'anyiro hicho cha kutafuta kibali cha kuongoza nchi yetu.
Sauti ya Umma.
Wao wanasema watakapopata kibali hicho basi watanunua ndege ya abiria kwa kila mkoa.
Naam.
Neki ya kubali rufaa kata 25, hizo ni rufaa za madiwani. Kafu kuwekeza sekta za afya na elimu endapo itashinda. Lakini pia gazeti Majira inaandika serikali yafanya uwekezaji mkubwa matibabu ya saratani ya kunwa na NMB imefanya nini? Ni ukurasa wa 8. Tutaanzisha mamlaka ya maji Chemba. Huyo ni naye ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika harakati zile za kampeni huko wilayani Chemba.
Ni Kassim Majaliwa.
Pia ameahidi kwamba watahakikisha wanaanzisha mamlaka ya maji huko.
Naam.
Ukurasa wa 3 una kina cha habari hii.
Naam.
Rais Shein awataka wananchi kutofanya makosa Oktoba 28.
Gazeti la Daily News nalo linaandika kuhusu bomba la mafuta kutoka Hoima hadi Tanga na namna yalivyoelezewa kuhusu manufaa ya kiuchumi kwa pande zote mbili na namna Tanzania itakavyonufaika na Uganda itakavyonufaika, lakini pia kuhusu serikali ya Tanzania na serikali ya Uganda watakavyoanza utekelezaji wa mradi huo. Pia taarifa nyingine ni kuhusu hayo hayo masuala ya bomba la mafuta. Museveni anasema tuko tayari kwa ajili ya mradi huo. Mwinyi ahidi mabadiliko au maboresho zaidi katika sekta ya elimu ni kule Zanzibar katika masuala ya kampeni.
Nadhani uchukue gazeti la Uhuru la michezo, lakini hapa Uhuru inasema Rais Magufuli Museveni wakata mzizi wa fitina ni kuhusu bomba, huku Samia atangaza neema ya pembejeo kwa wakulima.
Champion.
Dkt. Mwinyi ataja vipaumbele 5 kuboresha elimu Zanzibar. Tuambie michezo inasemaje?
Champion linaandika Kigogo afunguka Rostam kuinunua Yanga bilioni 30. Mchakato wakamilika ujenzi wa uwanja, mabwawa, hosteli. Haya. Lakini pia Mzamiru hatoa zawadi ya mabao kwa mwanae na mengi yanaandikwa kuhusu ligi kuu zaidi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili la Champion. Nafikiri ni wakati wa kujiandaa sasa kwa